Habari gani mwanafamilia wa Baharia TV, jina langu naitwa Ezekiel Mtero kutoka hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Sasa unakumbuka hapa katikati kulikuwa kumeibuka sakata la wakili Boniface Mwabukusi pamoja na TLS. Sasa kuna walio wengi pia wakawa wameendelea kuzungumza maneno mengi sana kuhusiana na namna ambavyo uchaguzi utaweza kufanyika, na ikumbukwe mara baada ya wakili Boniface Mwabukusi kuweza kushinda rufaa yake dhidi ya TLS, akaweza kurejeshwa jina lake kwenye kinyang'anyiro cha urais ambacho kimekuwa kikigombaniwa na takriban watu sita mpaka hivi sasa, akiwemo na yeye wakili Boniface Mwabukusi. Sasa walio wengi wamekuwa wakiendelea kuchangia maoni mbalimbali hususan kwenye uchaguzi ambao utafanyika tarehe 2 ya mwezi wa 8 mwaka 2024, yani kesho kutwa hapo ambapo uchaguzi utakuwa unafanyika. Sasa basi, kupitia kwenye ukurasa wa mtandao wa X wa wakili wa kujitegemea wakili Peter Madeleka, yeye ameandika hivi na nukuu hapa kile ambacho amekiandika kwenye uchaguzi ambao utakuwa unafanyika tarehe hiyo ya tarehe 2 ya mwezi wa 8 mwaka 2024. Na nukuu hapa kile ambacho amekiandika, amesema hatutaki uhuni kwenye uchaguzi wa TLS. Mpiga kura kwenye uchaguzi huo ni wakili mwenye leseni. Wale mawakili wa serikali mliotumwa kuja kupiga kura tambueni kwamba kama mtakuwa hamna leseni tutawadhibiti kiulaini kabisa. Huku hakuna mabao ya mkono, hatuchezi netball sisi. Kwa hiyo hayo ndiyo mambo ambayo alikuwa ameandika wakili Peter Madeleka mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na sintofahamu hapa katikati kuhusiana na wale mawakili ambao watajitokeza siku hiyo ya uchaguzi ya TLS ambayo itafanyika kule Dodoma. Sasa kuna watu pia wakawa wanaendelea kutoa maoni yao namna ambavyo wanachangia kile ambacho amekiandika wakili Peter Madeleka. Mtu wa kwanza anasema, Madeleka tunakuachia hilo njia, mmebeba dhamana yetu sisi. Lakini mwingine anasema mtu ambaye hana leseni bora akae nyumbani acheze na watoto wake, hatutaki lawama. Mwingine anasema hawataweza kutengeneza leseni bandia. Mwingine akasema kwamba ila Peter Madeleka sijui umekula pilipili ipi wewe. Mwingine akasema du, mimi nilidhani TLS mnacheza mpira wa pete. Mwingine anasema kataa matapeli. Mwingine anasema Mungu awatangulie, mdhibiti hao, michezo kama hiyo hatuhitaji. Mwingine akasema hivi unashindwaje uongozi TLS kwa mbeleko ya nje halafu ujionee ni mtu wa maana. Mwingine anasema nahisi watakuwa wameelewa sana ndugu yangu. Mwingine akasema kwamba ndugu wakili, please msiwacheke hao, kama vipi raia tuje tukae mita 100 kutoka jengo lenu la kupigia kura. Mwingine akasema kwamba aisee, wahuni wanasababisha mambo yanakuwa magumu mtaani, wanadhibiti wahuni wenzao. Mwingine anasema unajua kumchinja kuku kuna kanyaga mbawa. Mkono mmoja unashika kichwa halafu mwingine unakata shingo, ndio hivyo hivyo unavyotakiwa kufanya. Mwingine pia akaendelea kutoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na changamoto hapa kwenye uchaguzi. Mwingine anasema pambaneni nao liwalo na liwe mpaka kieleweke. Mwingine anasema ndugu Peter Madeleka, kama raia na washauri fanyeni huko TLS, fanyeni mabadiliko ya katiba yenu, angalau nafasi ya ukomo madaraka urais badala ya mwaka angalau iwe miaka 2 au 3, hivyo ya mwaka mmoja hauna tija, sababu kufanya mabadiliko kwa kushirikiana na serikali naona kuna ugumu ambao utakuwa unaendelea. Mwingine anasema kabisa wakili, nasikia mkuu wa nchi katoa hela ili Mwabukusi asichaguliwe, nchi hii ina hatari sana. Mwingine anasema du, hapo ni kukoma nao wenyewe, tupo kule siku hiyo ni weka tuweke. Mwingine akasema kwamba huu uchaguzi utachangamka sana ninavyoona. Mwingine anasema umewahi kusema hili, watajaa huko kwenye system, sasa aje asemaye mmoja, ninadhani hicho kitu ambacho kitakuwa kinaendelea huko. Mtu mwingine akasema kwamba yeye anachoona hapa ni kuweza kuweka ulinzi ipasavyo ili kuweza kuhakikisha basi kula zinahesabiwa kwa uhaki. Mwingine anasema amevurugwa, walijua Mwabukusi atamchomoa apisho wahuni, mahakama imerudisha jina lake ili aweze kufanya mabadiliko. Mwingine anasema tupambane wananchi wa Tanganyika. Mwingine akasema kwamba wale mawakili wa serikali mliotumwa kuja kupiga kura, tambueni kwamba kama mtakuwa hamna leseni tutawa dhibiti.
Iwezavyo. Hakuna bao la mkono, tunahitaji kuweza kuona uchaguzi wa haki unatendeka siku hiyo. Mwingine akasema kumbe mawakili wa serikali hawalipi leseni. Mwingine akasema hapa ndio tunataka kuona, je, mnavyosema na mnayosimamia mwe mfano katika uchaguzi huu ili muaminike hayo yote ambayo yamekuwa yakiendelea. Mwingine anasema na kweli leseni ndio uhai wa chama. Mwingine akasema hii salamu ziwafikie panyarodi wote wa CCM. Mwingine anasema nawataka kuleta ujinga ujinga wao huko tutawamaliza kabisa. Hayo ni baadhi ya maoni ya watu ambao wamekuwa wakiendelea kutoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea mara baada ya kuonekana kwamba kutakuwa na sintofahamu kwenye uchaguzi ambao utakuwa unafanyika tarehe 2 ya mwezi wa 8 mwaka 2024 katika uchaguzi wa TLS ambayo ni kumtafuta nani ambaye atakuwa anakiongoza chama hicho kupitia kwa urais. Je, ni hawa ambao wamechukua fomu kwa ajili ya kuweza kugombea urais ama itakuwaje? Mimi naitwa Ezekiel Mtewele kutoka hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.